Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Bado nina homa na inaendelea kupungua, kwa hiyo usikuwe na wasiwasi, baada ya siku chache nitakuwa vizuri. Sasa eti tegemeo kubwa kabisa la William Samoei Ruto ni ODM 2027 kulingana na jinsi mambo yalivyo, kwa sababu niambie pale Kenya Kwanza nikitoa chama cha UDA then kuna gani tena? Si ni UDA? Sasa lazima nao waendelee kupambana kwa sababu 2027 iko hapa na hawataki kukubali kwamba mambo ni magumu. So nimewafuatilia kabisa hawa watu wa ODM and nimemsikiliza Gladys Wanga akisema wao wanaweza wakampelekea Ruto milioni kadhaa. Sasa wakiangalia, wakipiga hesabu vizuri, wanaweza wakampa milioni 17. Kura milioni 17 sio mchezo, sawa eh? Msikilize hapa Gladys Wanga.
If you count all our votes and you put together with UDA votes, tutakuwa pale na kura ambayo inaelekea milioni 17, na tutashinda uchaguzi ujao, na tutashinda na Wamasai ndani ya hiyo serikali. Wangapi wanasema two term ya president wetu? Wangapi wanasema chungwa iimarike, chungwa isimame, chungwa ikuwe imara, chungwa isifungwe, chungwa isimame, chungwa ya baba? Mnakubaliana? Asante sana, Mungu awabariki.
Okay, ni sawa. Najua hata wewe sehemu ulipo najiuliza na hii milioni 17 itatoka wapi? Sasa sikilizeni. ODM ya kina Oburu wanaambia watu wao kwamba mnatakiwa kumpigia William Samoei Ruto kutokana na namna ambavyo ametupenda sana, na mapenzi hayo ambao wao wanazungumzia ni zile za nafasi ambazo wamepewa. Kwa mfano akina Mbadi kupewa treasury, Opiyo Wandayi kupewa energy, Oparanya sijui kupewa gani, yani Joho kuna kitu, kuna vitu unaona walipewa. But again hivi vitu ambavyo walipewa nadhani ni vitu ambavyo hata nyuma, kipindi cha nyuma ODM washai kupewa, au hata Wajaluo washai kupewa kwa muda mrefu sana, toka kipindi cha Kenyatta, unakuja Moi, unakuja mpaka Kibaki, unakuja mpaka Uhuru. But again sidhani kama ndo inatakiwa kuwa sababu ya William Samoei Ruto kupigiwa kura na Mjaluo au wafuasi wa Raila Amolo Odinga. Twende tu step by step, tutajua kama hii milioni 17 inaweza ikapatikana ama hapana. Tutajua kama pia ODM hii hapa itampelekea William Samoei Ruto kura hizo ambazo wanaongea or hapana. But in the meantime, nadhani hii hapa ni muhimu sana kwa mfuasi wa ODM kwa sababu kuambiwa kwamba unatakiwa kumsupport William kwa sababu ya namna sio alivyowapenda na kuwapea nafasi na vitu kama hivyo doesn't make sense for me. Sikiliza hii hapa alafu ndo tuizungumzie kiundani zaidi hii story.
Mswahili alisema ukweli ukidhihiri, uongo unajitenga. Kuna hii narrative some selfish politicians from the Luo community have been peddling around wakisema sasa wakati huu ndio the Luo community inafaa kucelebrate na ipigie William Ruto magoti kwa sababu amewachagulia watu wao kwa cabinet. Saa hii ndio the Luo community imekalia serikali na matako yote mbili, kwa sababu ati William Ruto amechagua John Mbadi na Opiyo Wandayi kwa cabinet. Wanasema, yani their reasoning ni kwamba the other three, sitataja Moi, the other three presidents walitoka Mount Kenya, na kwa hizo administrations the community suffered na ikakuwa sidelined. Watu wao hawakuchaguliwa, ndio maana hakukuwa na maendeleo. Sasa mimi nataka nikusomee majina ya the cabinet, the ministers wenye wameserve kwa the three administrations zile zimekuwa headed by leaders from Mount Kenya. Jomo Kenyatta the late, Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta. Tuanze na Jomo Kenyatta. Wakati alichukua 1963, alichagua Wajaluo ama aliwa sideline kwa cabinet yake? Acha nikusomee majina ya wale cabinet secretaries ama ministers then walikuwa kwa serikali ya Kenyatta. Jaramogi Oginga Odinga, Ministry ya Home Affairs. Tom Mboya, Justice and Constitutional Affairs. Joseph Daniel Otiende, Education.
Samuel Onyango Ayodo, Local Government. Ramogi Achieng' Oneko, Ministry ya IT na Ministry ya Tourism. Isaac Omolo Okero, Ministry ya Energy na Ministry ya Communications. Matthews Ogutu, Tourism and Wildlife. CMG Argwings Kodhek, State Department, Natural Resources Ministries. 8 out of 19 cabinet positions zilienda Luo Nyanza. Tuingie kwa Kibaki. Akachagua Raila Odinga, Ministry ya Roads and Public Works. Professor Anyang' Nyong'o, Planning and National Development. Raphael Tuju alihold 3 cabinet positions, I mean 3 dockets: Information, Tourism and Foreign Affairs. Ochilo Ayacko, Energy, alafu akaenda kwa Gender and Sports. James Orengo, Minister wa Lands, sisi wote tunakumbuka. Dalmas Otieno, Public Service and Labor. Orwa Ojode, Internal Affairs. Tuingie kwa Uhuru Kenyatta. Rachel Omamo, Defense. George Magoha, Education. Dan Kazungu, Mining. Alafu Raphael Tuju, Cabinet Secretary without portfolio. Alikuwa na keti kwa cabinet ya Uhuru without portfolio. Alikuwa kama Musalia Mudavadi. Alafu mtu anakuambia ati sasa saa hii ndio unafaa ucelebrate kwa sababu your community is now benefiting na iko na viongozi kwa cabinet. Sasa ndio maendeleo inakuja kwa sababu mmechaguliwa watu wawili. It's either wewe ndio mjinga ama umeallow these characters wakubebea akili. It is that simple.
Nadhani hiyo imekuwa loud and clear kabisa, very loud and clear kwamba jamani, yani nyie mnakuwa convinced na mapenzi ambayo hata haitakiwi kwenda hivyo. Mapenzi ya viongozi kupewa nafasi, hiyo sio mapenzi yani. Hiyo sio mapenzi. Nadhani kuna vitu vingi sana tunatakiwa kuzingatia. Na kuna mfuasi mmoja wa UDA, yeye amesema heri hata Western lakini sio ODM. But again mimi kwa upande wangu naweza nikasema hivi, heri hata Western kuliko Nyanza. Mimi nakwambia Nyanza kitu ambacho kitampa William sio nyingi. Mimi nakwambia okay, tuseme basi tuongezee na Coast. Coast sio kama watu walivyokuwa wanajua nyuma, sio wanavyofikiria kwamba sasa eti ODM ya zamani eti kuna namna kuna vitu vingi sana vilifanyika mpaka ODM yenyewe ikakosa watu. Na yenyewe mnaelewa. Huyu kuna nadhani ni mfuasi kabisa wa William Ruto. Amesema ODM wasimdanganye, aende akachukue mtu mwingine sehemu nyingine.
Bwana Rais, nimeona Gladys Wanga akisema ya kwamba they will deliver 17 million. Wapi? 17 million wapi? Ikiwa Luos wenyewe hawapigi kura. Mr. Rais, jihadhari na hao watu ODM. Wasianze kudanganya, ukae pale kwa afisi bila kufanya mikakati kwa ground. Kama Gladys Wanga anasema 17 million they will deliver. Hata we mwenyewe Bwana Rais ukifanya hesabu, huoni hiyo ni ndoto ya mchana? Chenye nasema hawa ODM wasikudanganye na Bwana Rais wasikushika akili yako. Hebu tumia akili yako vizuri. Wacha nikwambie, wale watu ambao Bwana Rais unaweza shikana nao na uwapee nafasi ya deputy president na uamue twende grassroots mobilization ni Waluhya. Ni Waluhya kwa sababu through wakina Oparanya, through Moses Wetangula na hao wengine wakina Didmus, na tuamue tuende grassroots campaign Vihiga, Kakamega, Busia, Bungoma. Bwana Rais, plus Kakamega zote Bwana Rais utapata, lakini hakuna vile utadanganywa na Gladys Wanga ati watakupa this time round utapata 17 million na Wajaluo. Hapana, hiyo wasikudanganye. Vile tu Fanya makosa ya kupeana kiti ya deputy president kwa Mjaluo, utakuwa umeleta shida. Sasa chenye nakuomba, kama imekuwa aje, imekuwa aje, afadhali mwende na broad based, then you give upee deputy president Wycliffe Oparanya, kwa sababu Wycliffe Oparanya kwa ground ako sawa. For two term zenye alikuwa governor Kakamega alikuwa ana deliver. Huyo ni mtu atasikizwa, na wakiwa na mzee yao Francis Atwoli watang'ang'ana na watadeliver, at least unaweza pata kura za Waluhya kama 3 million. Lakini yenye Gladys Wanga akudanganya wewe ukae State House ati sababu anataka deputy atadeliver 17 million. Wapi? Kwani huyu mama ni wazimu? Ebu Gladys Wanga, wacha kudanganya Bwana Ruto tafadhali. Aibu yenye tumebeba pale Ol Kalou hatutaki kubeba tena. So wewe kama mama kaa kando kidogo, hebu achana na rais apike hesabu yake kwa kichwa mwenyewe. William Ruto, hebu Ruto ujiitie mkutano, ukae chini na uanze hesabu afresh. Bure hii boti ya UDA tunaweza zama coming 2027 tukijiweka kwa Gladys Wanga.
Anyway, nataka tuizungumzie sasa kiundani zaidi, at least tuichambue point baada ya point. Nataka kusema hivi, ODM kupeleka kura nyingi hivyo wanavyosema kwa William Samoei Ruto haitawezekana. Walikuwa na kura nyingi sikatai, lakini sasa hivi wana kura kidogo. Reason ni nyingi, reasons ni nyingi sana. Kitu cha kwanza ambacho naweza nikasema, unajua Raila alikuwa ni mtu wa watu sana, eh? Alikuwa ni mtu ambaye ametengeneza urafiki na watu wengi sana. Ndo tunazungumzia Wakamba. Wale Wakamba walikuwa wanampenda sana Raila Odinga. You know that's the truth, right? Na walikuwa wanampa kama kura milioni 2 hivi. Angalia Western. Western walikuwa wanampa kura nyingi sana Raila Odinga. Hizo counties tano alikuwa anapata kura nyingi sana. Angalia Busia, angalia mpaka leo hii bado tunazungumzia ODM Busia. Kipindi kile Busia ilikuwa inampa kura nyingi sana Raila Odinga. Zungumzia Kakamega, zungumzia wapi, wabunge wengi wa Western walikuwaga wa ODM and that's the truth. But again, what happened? Kalonzo alishatoka, Sifuna mwenyewe alishatolewa. Hawa ni watu wawili muhimu sana, na hata nyewe wenyewe mnaona wanazungumziwa, na kuna uwezekano mkubwa kabisa na wakakaa pale mbele na wakapambana na wale watu ambao wanataka urais 2027. I mean, inakuonyesha au inamaanisha kwamba tayari ukubwa wao unaonekana. Talk about Sifuna Western, anafanya vizuri. Kalonzo hatuwezi hata tukaongea mambo mengi kule Ukambani ni sehemu pake, unanielewa? Lakini sasa ODM bado wanaamini wanaweza wakapata zile kura. Unajua kuna vitu vitatu hapa ODM. Kuna huyo Kalonzo kutoka, kuna Sifuna kutoka na kuna waliobaki kuungana na William. Na nilishawaambiaga zile tickets ambazo leo hii ukikata na ukakuwa nayo za kupelekwa nyumbani ni kusupport William Samoei Ruto. You guys, you can see Ruto sasa hivi sio Ruto ambaye nyinyi mlikuwa mnajua. Whether anajiamini kwa kujiambia au kutuambia yeye ni expert au hapana, jamani, you can see kwamba sio Ruto yule ambaye ni wa nyuma. Umenielewa? Sasa ukiangalia vizuri ODM jamani, ni nini wanataka kumpelekea William Samoei Ruto 2027? Inakuwa ni vigumu sana, na mtu yeyote ambaye ana support Ruto sasa hivi hawezi kusikilizwa. Kwanza unapata ugumu sana kwenye kuongea hata sehemu zingine. Umenielewa? So hizo ni za juu juu tu ambazo ukimuuliza mtu hata saa 9 za usiku atakwambia kwamba ODM sio ile ODM ya zamani. Anyway, point yangu ya kwanza ambayo nataka kusema hapa, reasons why Oburu na timu yake wata struggle kabisa kumpea William Samoei Ruto hata milioni 1.2 ama tuseme hata milioni 1.5. Okay, ikienda sana basi tuzungumzie hata milioni 2. The reason why wata struggle, number one, kuna kitu tunaita main vote magnet. Main vote magnet. Niambie pale ODM ni nani ambaye akisimama hivi unamuona ana uwezo wa kushawishi wafuasi wa ODM na wakaenda wakampigia kura William Samoei Ruto? Mbona nazungumzia main vote magnet? ODM walikuwa na main vote magnet ambaye alikuwa ni Raila Amolo Odinga. Raila mwenyewe kutoka kwenye scene. Mimi nakwambia ukweli, Raila mwenyewe kutoka kwenye scene automatic inafanya mtu asiwaze hata kuamka kuenda kupiga kura asubuhi. Hiyo ni reason number one. Hawana mtu, it's not that namdharau Oburu, lakini Oburu sio vote magnet, sio mtu ambaye una Si kama mtu ananielewa, sio mtu anaweza akashawishi au akakuconvince kwamba you know what, tunaenda huko kwa William Samoei Ruto. Na you can tell, you can see. Kuna vitu vingine sio lazima nikwambie, unaweza ukaona. Kitu cha pili, unajua watu na especially sasa hivi, na lazima tuzungumzie Ol Kalou kama mfano, people vote for leaders they trust. So ni nani anaweza aka trust akina Oburu? Niambieni ni nani anaweza aka, kama watu hawatrust Ruto, niambie kama watu watatrust akina Oburu ambao sasa wanaenda kwa Ruto ambaye watu hawamtrust tena. Let's be honest. People vote for leaders they trust. Kuna siku nilimsikiliza nani, Orengo akisema kwamba kama hawa watu walimtoka Uhuru na wakapata deal nzuri kwa William, ni nini na kuonyesha hawawezi kupata deal nyingine sehemu nyingine wakamwacha William Samoei Ruto? Swali tu. Na ndio maana mimi nakwambia sio watu sasa hivi wanaweza wakaaminiwa. Yaani unaona kama sasa hivi Luo Nyanza wanaweza tu wakapiga kura kwa sababu hawana njia nyingine, but wacha tu tupige kwa sababu hatuna option nyingine. Niamini kama Nyanza ingekuwa na option, na ndio maana mimi nilisema Babu wacha apambane, asukume historia Nairobi, governor nini, of course I'm supporting him, but at the same time we need another movement, Luo Nation, honestly speaking. Kama wamekwamilia ODM it's fine, but we need a new movement. Whether ataingia huko akina Winnie, akina Babu, mi naomba washikane kabisa. We need another movement na sio hii ODM, kwa sababu ODM tayari wameiharibu. So watu they don't trust hawa viongozi ambao mnawaona sasa hivi ODM. Kitu cha tatu, nilishazungumzia swala la Kalonzo ambaye tayari ana njia yake nyingine. Supporters wake walikuwa wana support ODM, sasa hivi hawawezi kwa sababu tayari wana mtu wao ambaye anataka kuwania nafasi ya urais, na hiyo sitaki kuzungumzia sana. Same tuna Sifuna pia ni popular sana Western na sehemu nyingi, sio Western tu. Yaani kinachofurahisha zaidi hapa ni huyu hapa Edwin Sifuna sio mtu tu wa Western, but imagine kama huku kwingine ndo tunaweza tukawa tunamtambua, Western watamtambua kwa kiasi gani? Umenielewa? Kwa kiasi kubwa sana. So influence yake pia nayo kuondoka pale ODM imewapunguzia makali sana ODM, na inakuwa ni vigumu wao kutoboa maybe wanavyosema kwamba tutampelekea William Samoei Ruto kura. Lakini pia kuna watu ambao ni wa ODM ambao they don't support William Ruto. Wanaweza wakawa sorry, wanaweza wakawa wako kwa chama, wanaipenda chama chao cha ODM. Problem ni hawapendi William Ruto, they don't support William Ruto. So watu kama hawa wanaweza wakampigia mbunge wa ODM, governor wa ODM, but they won't even vote for William Ruto. Hakuna, hana interest. Umeniona? Ndo unakutaga sasa mtu anaenda kwenye line pale. Of course nani ya MCA atapiga ODM nini hivyo hivyo mpaka kwa governor, but when it comes to ya rais atafanya kitu kingine tofauti sana. Umenielewa? But again, kitu kingine, sasa hivi people are making their own decisions, especially young people, but even our parents, kwa sababu Ol Kalou ilituonyesha kwamba hata wazazi wetu wenyewe walishachanuka, kwa sababu ni wazazi wetu wamekuwa wakitumika kwa muda mrefu sana kufanya nini? Kutafutia kura hawa viongozi. Wamekuwa wakitumika sana, ndo unakuta sijui women empowerment programs nini hizi, wanapewa fedha kwenye groups zao hizo na mambo kama hayo. So unakuta mwisho siku wao ndo wamekuwa wakitumika, wao wenyewe ndo wamekuwa wakitumika. So unakuta sasa hivi mi napenda namna ambavyo watu wana make their own decisions kwamba you know what, right now we are able to differentiate between a true leader and someone who just want to play around. Umenielewa? Tunajua huyu naye huyu hataki kufanya kazi, huyu naye anataka. Watu wana make their own decisions, unlike kitambo. Unajua zamani tena tulikuwa tunafuata viongozi wanasema nini. Yeah, ndo kitu ambacho kilikuwa kinafanyika. But again, many voters, not even some, many voters are unhappy with the government. Kuna watu tu hawafurahii namna vitu vinavyofanywa. Unaona eh? Hawa sasa wanaweza wakawa hata sio watu wa DCP, sio watu wa UDA, sio watu wa ODM, sio watu wa nani, but hawapendi tu, unaweza kukuta ni mwalimu, unaweza kukuta ni polisi, unaweza kukuta ni daktari, unaweza kukuta ni nani wa ODM tu, lakini they are not happy kulingana na Vitu ambavyo vinaendelea hawawezi kukua eti wanafurahia. Lakini pia niseme opposition parties pia zikiwa strong, opposition parties zikiwa strong, hata wale wa ODM wengine wataona hakuna haja ya kukaa hapa, acha tuvuke tuende upande huu mwingine. Na ndo ni yani kirahisi kirahisi tu, yani wewe kimchezo kimchezo unakuta sasa mtu anasema now I'm going independently. Sasa mimi naamua tu ni wapi nataka kuingia. It's not all about party. Kitambo watu walikuwa wanakufia party. Unakuta mtu anasema bwana, mimi sitoki hapa. Mimi yani mimi hapa hapa ndo mimi hapa hapa ndo sehemu ambapo nataka kukaa, sehemu ndo sehemu yangu mimi nataka kuishi na mambo kama hayo. But again, kama tu nilivyowaambia, one term unaweza ukaomba, two term ni kazi yako inaweza ikakuombea. Kazi yako kama ni nzuri, it's fine. This time round it won't be a campaign issue ama sijui nini, hapana. Unaweza ukafanya campaign, unaweza ukaenda sehemu nyingi, unaweza ukapromise. Kwa upande wa Ruto game inakuwa ngumu kidogo kwa sababu they can't promise. Hata wakipromise, nani atamuelewa au nani atamtrust? Umenielewa mtazamaji wangu? So yeah, hapo sasa ndo kuna shida and itakuwa ni vigumu sana kwa upande wa ODM kudeliver, kupeleka hizo kura ambazo wanazungumzia kwa William Ruto. But again nilishakwambia kwamba hata hizo kura milioni 17 hata ukiunganisha na za 2022, unganisha za Ruto 2022 na Raila 2022, hata hazifiki hata milioni 16. Umenisoma? So niambie na wao sasa wanazitaka, I mean wanazitoa wapi? Na ujanja wa gani, yani ujanja gani kama Ruto mwenyewe milioni 4 zote zilikuwa zinatoka Mlima Kenya. Sasa yeye mpunguze hizo, mpunguze hizo. Ukimaliza kumpunguza hizo za Mlima Kenya, mpunguze pia na za Kalonzo, kwa sababu si ODM wanaamini wanaweza wakapeleka, punguza zile za game inakuwa ngumu sana. Anyway, niachie maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.